Na sisi tunasema kwamba kama akarudi ndo tukutane Mkwakwani Tanga, ndugu yangu. Sisi unajua wanakwambia maneno kidogo vitendo vingi. Wewe mwenyewe umeona huko. Sasa na hisi hapa utambulisho ushapatikana. Tuambie taarifa, tunawapa taarifa. Sasa sisi ni wanunuzi wa juisi. Naomba tukutane Mkwakwani Tanga. Mimi nataka nikamuonyeshe Feitoto kazi ya kwenda kufanya. Azam Cola na mambo mawili tu. Kuna kuuza Azam Cola na kufunga madishi ya Azamu. Kwa siku tarehe 9 Feitoto nataka nikamuonyeshe kazi ya kwenda kufanya, kama kuuza juisi ama kwenda kufunga madishi ya Azamu. Anakimbia chuoni mwa Yanga. Sasa walisema Profesa Nabi kaondoka, wanasema kwishinei. Eh bwana, umemwona Profesa Nabi kichwani ulikuwa unamwangalia kwa na nini? Sio upala, sema upaa. Hey, sasa tumetoa upaa tumeingiza upaa. Huyu jamaa ukimwangalia jamaa, huyu kocha huyu ni Arsene Wenger mtupu yani. Hey, Arsene Wenger mtupu yani.
Mzee wa Utopolo.
Kwanza
Vipi ile huduma ya Skudu ile?
Skudu, yani yule jamaa nimesema yule jamaa kwanza ukimkaba, na ndio maana hata kocha huyu kasema huyu asicheze dakika 90.
Atakuwa mchezo wake.
Huyu dakika 45 tumtoe. Maana yule jamaa nasikia ukimkaba, yani wao mkaba, yani kadi nyekundu inakuhusu, usiposababisha penalty box sijui, usiposababisha faulo sijui. Na yule jamaa akipata zile faulo za kupiga zile, eh bwana, anaugusa mpira kwa mwepesa, anaomba tairi la gari apige. Maana yule jamaa anapiga mpaka matairi ya gari. Sasa huyo Skudu mwite Mbappe. Allah, umemwona?
Kwa hiyo Skudu ni Chama wangapi?
Mama. Chama, kwani kuna mchezaji anaitwa Chama?
Chama triple Mwamba Lusaka.
Kwanza umemwona Gerard Mkude ndani huko? Mimi mwenyewe nikajua huyu Marcelo nini? Yaani Mkude kabadilika.
Kuda na Marcelo
Yani kama Marcelo mtupu yani.
badilika.
Bwana kabadilika yani Marcelo mtupu ukimwangalia yule jamaa. Kumbe unajua kuna timu zingine ukikaa unakaa kibabu babu unakaa kizezee, ila ukivaa golden nifu unaonekana kabisa ni Marcelo mtupu. Na Mkude anakwambia hatujamaliza, tukutane Mkwakwani Tanga. Unajua kuna klipu fulani ya Mkude inatembea akiwa ameshika panga, ameshika kichwa cha simbilisi, alafu anakigonga gonga na panga kaka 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 kaka. Unajua anaashiria gani hiyo? Sasa tukutane fainali Mkwakwani Tanga, kama nilivyosema, not street Robertinho.
Tumie salamu Robertinho sasa.
Alafu nyinyi mbona nyinyi mnapenda kuongeza, ngoja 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 ngoja.
Mzee wa pira Samba Roketo. Mbrazili yule, mzee wa utopolo Mbrazili yule.
Mbona nyinyi mnapenda kuongeza herufi? Yule haitwi Robertinho, yule anaitwa Robati. Ana jina jepesi kama mgogo bwana. Yule anaitwa Robati. Yule nimekwambia yule anaitwa Robati, na mimi nimekwambia mechi ya tarehe 13 kibarua kinaota nyasi kule.
Umebatiza lini?
Nenda kumkunguta, nenda kumwamba, nenda kumdufua, nakwambia Tanga kule kuna machenza kule, atarudi na machenza kama mwezi Azamu na kwenda kubeba ndoo hii tena kwa mara nyingine. Atanitambua mimi nani? Yaani Simbilisa amenifunga mimi chuma mbili. Eh bwana, nimekwambia tukutane Mkwakwani Tanga na kwenda kumwamba yule. Kwa tumetambulisha jeshi la kwenda kupambania nembo ya Yanga. Alafu unajua mtu ukimwona na ama nchini, sio anaondoka kwa kutaka, anakwepa aibu. Tunaona akapigwa chuma 7 huko. Sasa chuma 17 Uturuki kapigwa, Azamu kapigwa chuma 3. Alafu nawaambieni vile vijola vyao walivyozindua. Eti ukiangalia begi na jezi, watu wanagombea kibegi, jezi wanaacha. Ina maana kibegi kina thamani kuliko jezi. Wewe utajua. Nimekwambia nikikutana na Azamu nawapa vitu vyao. Napiga. Nikikutana na wale watoto wa Simbilisi nabomoa tu. Aya, napiga. Nasema kama alisema msimu umeisha, napuliza kipenga, tunasema mateso yanaendelea.